Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 19, kipindi cha kawaida, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 aya ya kwanza hadi ya 13, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 19 aya 3 hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakimwambia, "Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?" Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini. Naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi, tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibuni wapendwa familia ya Damu Azizi katika tafakari ya maandiko matakatifu siku ya leo, ambapo tunatafakarishwa kuhusu ndoa na talaka. Tumeona katika Injili Mafarisayo wakimuuliza Yesu swali la kumjaribu endapo ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu. Yesu anawauliza kama hawakusoma maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, ambapo imeandikwa, mwanaume atamwacha babaye na mamaye na atambatana na mkewe, nao wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja, na alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Ni kweli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 aya ya kwanza hadi ya 4, Musa aliruhusu talaka itolewe endapo ukikuta kitu kibaya kwa mkeo, mwandikie hati ya talaka umpe na kumwacha. Kiebrania waliita erwat dabar, kumaanisha kitu kisichopendeza. Ukikuta erwat dabar kwa mkeo, mwache. Tunafahamu amri 10 za Mungu zilitafsiriwa hadi kufikia 613, na huo ukawa mzigo mzito sana kuubeba, kuishi kiaminifu kila siku. Ndio maana Yesu anakuja na kusema, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, akimaanisha kwake ni upendo kwa Mungu na kwa mpenda jirani. Katika kutafsiri sehemu hii ya Kumbukumbu la Torati sura 24 aya kwanza hadi ya 4, wapo watafsiri mbalimbali waliotafsiri sehemu hii kama ambavyo tuliona walitafsiri amri za Mungu kwa upana. Watafsiri wawili ambao ni maarufu kuhusiana na hii sehemu ya ndoa na talaka ni Shammai na Hillel. Shammai yeye alikuwa ni mwangalizi wa haki katika baraza la Kiyahudi Sanhedrin. Alizaliwa miaka 50 kabla ya Kristo na alifariki miaka 30 baada ya Kristo, miaka 3 kabla ya Kristo hajaanza utume wake. Na Hillel yeye alikuwa ni rais, yani mwenyekiti wa baraza kuu la Kiyahudi Sanhedrin. Kwa upande wa Shammai, mafundisho yake ambayo tunasema shule ya Shammai ilikuwa ni shule ya msimamo mkali, iliruhusu talaka kwa mwanamke katika mambo kadhaa. La kwanza, kumfumania, yani ugoni. Ya pili, kuonesha uchi ama kuonesha maungo kwa watu wengine ambao si mumeo. Lakini jingine ilikuwa ni kuto kujisitiri vizuri hadharani. Mashtaka hayo adhabu yake ilikuwa ni talaka. Kwa upande wa shule ya Hillel, yenyewe ilikuwa ni shule isiyo na msimamo mkali, ilisema mume anaweza kumtaliki mkewe katika mambo kadhaa: asipoosha vyombo vizuri vya nyumbani, asipoamkia, akipika vibaya chakula, au mume akimwona mwanamke mzuri kuliko mke wake, angeweza kumtaliki kwa sababu ingekuwa ni kikwazo cha yeye kutokumpenda mke wake vizuri inavyostahili. Katika mazingira hayo, Yesu anapoletewa mashtaka hayo, anajibu na kusema talaka haipo toka mwanzo wa kuumbwa wanadamu. Baada ya kuliangaza hilo, sasa hebu tuangalie jibu la Yesu anaposema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Huu ni mstari ulioibua mijadala na midahalo mingi. Utata unaosababisha Injili ya Mathayo sura 19 mstari wa 9 usieleweke ni ugumu wa kulitafsiri neno la Kigiriki porneia ambalo ndilo lilotumika hapo. Neno hili lina maana pana ya uhusiano wa kindoa wa maharimu au ndugu, au pia maana nyingine ni muungano batili. Basi Biblia ilipotafsiriwa kutoka Kiyunani, yani Kigiriki, kwenda Kiingereza, walitafsiri neno porneia kama adultery, yani uzinzi, mahusiano ya kimapenzi, mke wa fulani na mume wa fulani. Wengine wakasema ni fornication, yani uasherati, mwenye ndoa na asiye na ndoa. Ndipo tukakosa neno lililokusudiwa hapo. Kumbe kwa Wagiriki lilikuwa ni neno moja la usahihi kabisa, porneia, na wakapata maana bila utata. Kwa hiyo neno hili lililotumika hapa ambalo sisi tunalisoma uasherati ni kwa sababu ya uhaba wa maneno kwetu sisi. La sivyo tungepata neno sahihi, lingekuwepo pale neno sahihi, kumaanisha porneia kwa Kiswahili. Tunaposoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 6 hadi wa 23, kuna sheria nyingi za utakatifu wa tendo la ndoa katika sura ya 18. Makatazo ya mahusiano ya kimapenzi baina ya ndugu, mwanadamu na mnyama, mwanadamu kinyume cha maumbile. Sura 18 kaisome vizuri kitabu cha Walawi, utafurahi. Mungu anakataza ndugu kuoana, si tu sababu binadamu ni wengi, ila pia ndoa ya ndugu ni mlango wa kueneza magonjwa, sababu ya vinasaba, yani DNA, kukaribiana, zinazofanana na kuingiliana. Magonjwa yanayosababishwa na ndugu kuoana ni kama vile ukiziwi, ububu, kifafa, pumu yani athma, na magonjwa ya moyo na kadhalika kadhalika. Kuliangazia hilo, sheria za Kanisa Katoliki zinatoa mwongozo rasmi nani na nani wanaruhusiwa kuoana na muungano gani ni batili na muungano gani si batili, kama kulazimishwa wakati wa uchumba ama kudanganya ama kumficha mchumba magonjwa ya uzazi kabla ya ndoa. Basi wewe kamfate paroko wako, atakuelekeza kwa kirefu zaidi digrii gani zinazoruhusiwa kuoana na mwingiliano upi ni batili na upi si batili. Wapendwa, tumeona shule za Shamai na shule ya Hillel na pia tumeona utafsiri wa neno porneia. Sasa tuje kwetu sisi Wakristo wa karne ya 21, tumalizie kwa kuona mambo matatu. Jambo la kwanza, kwa nini watu wanataka kuachana? Sababu ni nyingi, ila kifupi, upendo umepungua au umepoa kabisa sababu ya kuzoeana. Pengine pia wamechokana, hilo ni lazima liwepo sababu mnatoka katika historia tofauti na tofauti ya mitazamo inaleta kupendana, lakini mnapozoeana pia mnajikuta mnachokana. Jambo la tatu ni kushindwa kuvumiliana, na jambo la mwisho ni tamaa. Wengi wanataka waachane na huyu ili waende wakachukuane na yule, wakachukuane na watu ambao wanawatamani. Wachache watasema wanataka waachane ili wabaki wenyewe, lakini baada ya muda nao watadondoka kama wengine. Jambo la pili, ole kwa wote wanaotaka kuachanisha ndoa za watu. Alichokiunganisha Mwenyezi Mungu, mwanadamu hapaswi kukitenganisha. Wewe ni nani? Mimi ni nani nikaachanishe ndoa ya mtu? Kuwa makini, muheshimu mke wa mtu, muheshimu mume wa mtu. Tunaendelea kuwasihi vijana pia wasikurupuke katika kufanya maamuzi, kwa sababu ndoa si jambo jepesi, ni jambo la muhimu, lakini haimaanishi kwamba tuogope. Bali vijana wanapaswa wasali, wamwombe Mungu awape wenza sahihi Wenye hofu ya Mungu na akili ya maisha, sio mwonekano mzuri, mvuto mzuri wala pesa. Wasikimbilie jicho ama nywele ndefu ama shavu dodo au mguu wa bia, vyote hivyo vinazeeka. Kuna maisha baada ya fungate. Wahudhurie semina za vijana maparokiani, zitawajenga sana. Mathalan, chukulia madaktari wanaandaliwa kwa miaka 5, makomando wa kijeshi wanaandaliwa kwa miaka mingi, mapadre na watawa wanaandaliwa kwa zaidi ya miaka 7 ili waje waishi maisha yote. Kwa nini wewe kijana, miezi michache ya mafundisho ya ndoa unakuwa unaepuka na unategea na hauendi? Ni kipindi cha kupewa mbinu za kudumisha upendo na umoja, kudhibiti simu zisiwe sumu na kulinda uaminifu. Jambo la tatu na la mwisho, niwatie moyo. Vumilianeni katika mito yenu na mathalani katika ndoa, ambao ndo somo la leo tunaliongelea. Pokeaneni katika tofauti na kasoro zenu. Ombeaneni ili mpite salama safari ya maisha ya hapa duniani. Lengo la ndoa ni kukamilishana katika mapungufu na tofauti na kusaidiana ili mpelekane mbinguni wote, ninyi na watoto wenu na familia zenu, siku moja mkutane mbinguni wote. Kwa kuhitimisha, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipokuja Tanzania katika ziara yake Septemba mosi mpaka Septemba 5, 1990, alisema kwa Kiswahili, napenda kumnukuu. Alisema, familia ni nyumba ya sala, familia ni shule ya upendo, akimaanisha katika familia watoto wanapaswa wajifunze maisha ya sala, wajifunze maisha ya upendo, na hiyo itakuwa ni chanzo cha mito mingine. Zaburi ya 133 inasema, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu kukaa pamoja. Ni wasihi ndugu zangu, hakuna familia iliyokamilika. Familia zote zina mapungufu. Tupokeane katika mapungufu yetu na tupokeane katika maisha yetu, tuombeane. Maria, malkia wa familia, utuombee. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Festus Maiga wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo